Na inasema, wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Tunamwona Yesu hapa anasema walimletea na watoto wachanga ili Bwana wabariki, kwa maana watoto hawana dhambi. Haleluya! Kwa maana watoto wadogo hawana dhambi kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Lakini watoto wa siku hizi wameacha utii, wanatenda dhambi. Dhambi hizo ni kama vile uongo. Watoto wa siku hizi ni waongo. Hakuna mtoto anaongea ukweli siku hizi. Ukimwambia mtoto umefanya hiki anakataa, anasema hapana, wakati ni kweli kafanya vile. Watoto wa siku hizi wamekuwa ni wadanganyifu, wameacha utii, wameacha kuwatii wazazi wao. Haleluya! Watoto muwe na utii kwa wazazi wenu, wala msiongee uongo. Haleluya! Watoto, haleluya! Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kuweni na utii kwa wazazi wenu. Haleluya! Haleluya watoto. Sisikii kelele za watoto. Haleluya! Watoto wa siku hizi wanashindwa kuwatii kwa wazazi wao, wanaongea uongo, wanaiga tabia mbaya. Watoto msiwe na tabia mbaya. Haleluya! Kuweni na utii kwa wazazi wenu, watiini wazazi wenu. Wanasema nini? Haleluya! Kuna watoto wanasumbua wazazi wao humu ndani. Haleluya! Na ninyi wazazi msiwasumbue watoto wenu. Haleluya! Tunamwona kama mwana mpotevu alidai mali kabla baba yake hajafa. Na ninyi watoto msiwe na tabia hiyo. Haleluya! Msidai mali kabla baba wazazi hawajafa. Haleluya! Sio kama wana wapotevu. Haleluya! Haleluya watoto, msiwe kama mwana mpotevu aliyedai mali, aliyedai urithi kabla baba hajafa. Haleluya! Haleluya watoto, tuwe na utii, tuwe wanyenyekevu. Haleluya! Tuwe wanyenyekevu juu ya wazazi wetu. Unapomwona mtu mzima mheshimu. Haleluya! Kuwa mnyenyekevu, usiwadharau. Haleluya! Kuna watoto wengine ukiwasemesha wanapindua midomo yao ndani. Haleluya! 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 Watoto, msidai urithi kabla wazazi wenu hawajafa. Haleluya! Hiyo ni dhambi. Haleluya! Kuweni na heshima na wazazi wenu. Haleluya! Mheshimu mzazi ninyi watoto. Haleluya! Unaposhindwa kumheshimu mzazi wako, hiyo ni dhambi, unatenda dhambi mbele za Mungu. Haleluya! Mheshimu mzazi wako. Haleluya! Mheshimu mzazi wako, nyenyekea, tii maagizo yake. Haleluya! Wakati Haleluya. Haleluya watoto. Sijasikia mwenzenu. Haleluya. Sauti yako ndio mwisho hapo. Paza sauti yako kwa Bwana. Mtoto kama mpenda Mungu sana, haleluya. Ndio mwalimu anawafundisha hivyo. Toa sauti yako kwa Bwana. Haleluya. Haleluya watoto. Yes. Neno la Mungu linasema katika Luka 18 mstari wa 15 linasema wakawaletea na watoto wadogo ili Bwana aweze kuwawekea mikono juu yao. Kwa hiyo nyinyi watoto hamna dhambi kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Unapoenda kanisani hakikisha umebeba daftari na kalamu. Mbona sioni kalamu zenu? Kalamu ziko wapi? Daftari ziko wapi? Daftari ziko wapi? Mbona shule mnaenda na daftari na kalamu? Na shule mnaenda hivi? Hapana. Kwa nini kwa Mungu hamji na daftari na kalamu? Haleluya. Haleluya watoto. Haleluya. Watoto wa siku hizi wanatenda dhambi. Haleluya. Watoto wa siku hizi wanakuwa na tabia mbaya, ni waongo, ni wizi, mnakosa tabia nzuri. Mungu anapenda tabia nzuri watoto. Mungu anapenda tabia nzuri. Mungu anapenda utii. Mungu anapenda mtoto mnyenyekevu anayeheshimu wazazi wake. Haleluya. Kwani na unyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya. Mungu anapenda watoto wazuri. Haleluya. Mtoto asiyekuwa na tabia mbaya. Haleluya. Mbona watoto wa siku hizi mmekuwa wezi, mmekuwa mnaongea uongo? Kwa nini mnaongea uongo? Msiongee.